Promover TV, a home of testimonies.
Na Mungu. Ukishatengeneza mazingira yako vizuri na Mungu, Mungu ndiye atakupitisha kila mahali ambapo unahitaji kufanya nini? Upite. Bila Mungu, bila kutengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, na maisha yako yatakuwa ni kama vile hayana dira.
Naam, mtazamaji wa Promover TV, leo katika harakati zetu Promover TV tumebahatika kufika katika wilaya ya Busega na kijiji fulani kinaitwa Ngunga. Huku ni katika mkoa wa Simiyu katika nchi ya Tanzania. Ilikuwa Jumapili moja nzuri kabisa ambapo tumekuta kuna ibada inaendelea, na lakini kile ambacho kimetufurahisha zaidi ni kuona kwamba pamoja na kwamba hawa watu wanaabudu wakiwa chini ya mti, wako na imani, wako na amani, wanafurahia na ibada inaendelea kabisa. Sisi tukashiriki hiyo ibada na tukatamani tukufikishie wewe katika suala zima la kampeni yetu ya kujenga makanisa. Jenga Makanisa na Promover TV ni kampeni ambayo inaendelea, na tulivyofika hapa tukatamani pia tukufikishie na wewe uweze kutazama hiki ambacho sisi tumekitazama, tumeshiriki, ili na wewe tuweze kukupatia nafasi hii ya kuweza kushiriki. Hili unaoliona hapa ni kanisa, ni kanisa kabisa, na ibada imeendelea na sisi tumeshiriki, tumetazama na tumebarikiwa sana. Bila shaka na wewe utabarikiwa. Basi karibu sana ili uweze kufahamu ABC, yani machache kuhusu huduma hii, kanisa hili ni kanisa gani na wako hapa kwa nini wako hapa na mambo mengine mengi utakuja kufahamu. Mimi nimekwisha fahamu, lakini natamani pia wewe mtazamaji na msikilizaji uweze kufahamu kile ambacho sisi kimetuvutia ama kutuvuta kuweza kufika hapa tukiwa kwenye mwendelezo wa kampeni yetu ya Jenga Makanisa. Mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Sauti ni Joshua. Karibu sana.
Jenga Makanisa na Promover. Ndiyo, Jenga Makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga Makanisa na Promover.
Naam, niko sasa na mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye alikuwa akiongoza ibada mahali hapa. Tuzungumze naye tufahamu kuhusiana na huduma hii, kanisa hili na mambo mengine. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina. Habari za uzima?
Habari za uzima ni nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Hongereni sana na huduma mahali hapa.
Amen, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni wito ambao Mungu ametuita na ndio maana ametukuta tupo mahali hapo tukiendelea kumtukuza Mungu.
Amin, amin.
Amen.
Sawa, basi hebu tuanze kwa kukutambua majina yako na utueleze hili ni kanisa ama huduma gani? Maana tumeona kuna ibada inaendelea mahali hapa.
Ndiyo, hili ni kanisa na ni huduma ya Holy Ghost Revival Ministry. Huduma hii iko chini ya askofu wetu Josephat Robert Magumba, na hili ni moja ya tawi la kanisa la Holy Ghost, ndio maana tupo mahali hapa.
Mahali hapa ni wapi? Yaani mtu anafikaje hapa?
Mahali hapa kijiji kinaitwa ni kijiji cha Ngunga, kata ya Malili, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu katika nchi ya Tanzania. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Emmanuel Masiriri.
Sisi tumefika hapa na tumeona ni ibada inaendelea na mko chini ya mti hapa. Hebu tueleze kidogo, ndo mtindo wa kawaida yenu hapa ama ni siku ya leo tu ndo mmeweza mko hapa chini ya mti?
Tuko hapa chini ya mti, ndipo mahali ambapo tunapoabudia kulingana na mwanzo wetu tulionao. Hatuna jengo na hapa tumepata tu kwa ajili ya kuanza ili kujikusanya kuwa na ibada yetu, kwa sababu hatuna mahali pengine kwamba tukaanzisha ibada, isipokuwa tulipata nafasi hii na ndipo tukaanzia hata hapa chini ya mti kama hivi mlivyotukuta. Kila siku tangu kanisa limeanza tumeanza kwa kuzunguka, leo tuko hapa, leo tuko hapa, lakini bahati nzuri tukapata haka ka eneo ijapo ni kadogo, lakini ndo tunafanya ibada hapa kama mlivyotukuta.
Aha.
Kila siku tunafanyia hapa.
Aha. Ni kwa muda gani mpaka sasa mko hapa?
Hapa sasa tuko hapa sasa hivi, sasa ni huu ni mwaka ni wa 5 tuko mahali hapa tangu mwaka 2020, 2019 tuko mahali hapa tukiabudia na mpaka leo tupo mahali hapa.
Na yapata kama wangapi waumini katika kanisa hili?
Kanisa hili takwimu nilionayo kanisa hili lina watoto 30, lakini pia lina watu wakubwa wako 24, lakini pia wamo vijana 7.
Okay.
Jumla tuko 60 na tuko 60 kama na 5 hivi. Jumla pamoja na watoto.
Kwa nini hasa kwa kipindi chote hiki bado mnaendelea kuabudu chini ya mti? Changamoto hasa ni nini?
Changamoto hasa kwanza, kanisa hili limefunguliwa hivi karibuni, limeanza kwa miaka ambayo nimekwambia. Sasa ile namna ya kuwapata washirika na kuwajenga mpaka umwe pamoja, mwanze kuweka mikakati ya kuanza kujenga, wakati mwingine kupanua eneo kwa linagharimu muda mrefu mpaka wao watu unapowahubiria wanakuja. Mtu anapokuja tuwezi kumuingiza kwenye mpango moja kwa moja, itabidi mkae kama mwanzo hivi mbona tuona tuanze kutengeneza mazingira ya kufahamiana na kupeana misingi, na hatimaye ndipo tuanze sasa hatua nyingine ya kupanga kuwa na jengo. Na tayari mwaka huu plani hiyo ya kuwa na jengo ndo tumekaa na kuanza kuipanga sasa ikusudi tuwe na jengo, na lengo letu tumeweka kwamba mwaka huu uwe ni mwisho kuwepo mahali hapa chini ya mti, ili tuwe na jengo, tujenge kabisa, tuwe ndani ya jengo.
Aha. Kwa maana ya kwamba mwaka huu 2023 ndio mpo kwenye mikakati ya kujenga, si ndio?
Tuko kwenye mikakati ya kujenga.
Na ni jengo la aina gani mnataka kulijenga, na mnajenga hapa hapa ama kuna eneo ambalo mmelipata jingine tofauti na hapa?
Eneo lingine na tofauti na hapa hatujapata, isipokuwa tuna eneo tu la kwetu ili hapa japo ni dogo, ila kuna baadhi ya majirani wametuahidi kwamba tukipata pesa watatuuzie kusudi tupanue.
Ili eneo ni la kwenu.
Kuna eneo la kwetu ambao ukubwa wake ni hatua 14 kwa 30.
Ni la ukubwa gani?
Ndio hatua ambayo ndio eneo ambao tumelipata kwa hivi karibuni.
Na kwa hiyo wanasema majirani kwamba wanaweza wakawauzia maeneo ya pembeni hapo.
Maeneo ya pembeni waweza katuuzia, na wanasema mkipata mkiwa na pesa tunawaachia, mnatupa pesa tunawaachia eneo, mnakuwa na eneo kubwa. Na ndio maana tumeweka tu mpango kwamba tuanze kujenga hapa ili kadri siku zinavyozidi kuendelea, Mungu akifungua mlango, naamini Mungu ni wa pekee, pesa zikitokea tunawalipa, tunaanza kupanuliwa, maana kanisa ni taasisi ambayo ina nguvu.
Sawa. Na ni kanisa ni jengo la aina gani mnategemea kujenga la kuchukua labda watu wangapi?
Tumeplani kwamba tuwe na jengo la kuchukua watu 500, maana ni eneo mji huu unaenda kupanuka. Kama ni umepewa wilaya hii ni mpya, na hivi ni vijiji ambavyo vinalengwa kupewa kuwekewa maofisi ya serikali. Kwa maofisi ya serikali ya kuwepo tayari, kijiji kinafanya nini? Kinapanuka. Na sisi tumekuwa na maono makubwa kwamba tuwe na jengo la kubeba watu 500, tusiwe na kajengo kwa kubeba watu wachache, ili kusudi baada ya muda mfupi tena mnaingia kwenye gharama tena kufanya nini? Ya kujenga. Na aina ya jengo ambalo tunahitaji tuwe nalo ni jengo ambalo tuna bajeti tumepanga kwamba tuwe na msingi wa mawe. Baada ya hapo tuwe na kanisa la matofali ya kuchoma, na baada ya hapo tunalipaua, tunapanga tupaue kwa kutumia bati za kisasa ambazo zinaitwa msauzi. Tunaona malengo ya namna hiyo.
Kwa malengo yote haya hapa, kwa mujibu wa kamati zenu huko mmekaa na mkatathmini, yapata kama shingapi kwa gharama zote mpaka kuanzia kwenye msingi mpaka kupaua?
Kuanzia kwenye msingi mpaka kupaua tumeona kwamba linagharimu pesa za Kitanzania milioni 30. Kanisa hili linakamilika.
Milioni 30.
Milioni 30.
Sawa, milioni 30 pia tutaweza kukueleza hapo ni kama dola ngapi za Marekani, wewe mtazamaji na msikilizaji. Lakini sasa nitaka kufahamu mchungaji, kwenye hii milioni 30 sasa nyie tayari mna shilingi ngapi ambayo ipo mpaka sasa ambayo mnasema hii ndio pesa ambayo tuko nayo?
Kwenye milioni 30 hii ndo tumeanza mipango hivi karibuni ya kwamba na maana ukipata hii fedha na ndo hatujawa na fedha yote kwenye mfuko, isipokuwa kuna mikakati ambayo tumeipanga kuanza nayo. Kwanza kabisa mikakati ambayo kanisa lipo na ndiyo nguvu, tumeplani kwamba kuna mawe ambayo yapo tumeshaanza kukusanya na tunapanga sasa kwanza kuyaleta. Kwa hiyo tuko kwenye hatua kwanza nini? Msingi. Kwa tunaenda kwa hatua hivyo, na ili tumeliweka hivi tumekuwa na malengo, maana Mungu ndiye ana fedha. Tukiweka kwenye malengo kwamba sisi wenyewe kwamba ili kwamba ni namna hii, Mungu ana fedha, lakini kupitia sisi wenyewe na sisi tuna mipango ambayo tumeiweka ili kusudi kuanza. Ni kama vile kukusanya mawe. Tuna baada ya kukusanya mawe tunakuwa na kila wiki tunahakikisha kwamba tunapata pesa ya kuleta angalau hata trip moja ya mawe yale ambayo tumeyakusanya na tumeshaweka kwenye sehemu moja, ijapo hayatoshi, lakini ndio hatua tumeanza.
Kwa pesa taslim bado.
Bado
Lakini hiyo ni mipango ambayo mko nayo, si ndio?
hiyo ndio mipango ambayo tuko nayo.
Okay. Sawa. Na tukizungumzia kwa upande wa eneo, umetuelezea eneo, tukiona hapa kuna ni eneo ambalo sio kubwa sana, na kwa kanisa ambalo umelisema hapo ni kanisa ambalo litahitaji eneo kubwa. Watu 500 sio eneo dogo kama hili. Ulisema kwamba mna mpango wa kuzungumza na majirani, mko kwenye majirani waliwaambia mnaweza mkapata eneo hili. Wao walieleza nini kwamba kuhusiana na hilo eneo ambalo mnalitamani? Mnatamani kupata eneo la ukubwa gani na linaweza likagharimu kiasi gani?
Eneo lile ambalo tunatamani kuwa nalo upande wa mashariki huku, ambao ni eneo lina mtu hili, na yeye amesema tukipata 700,000 tunampatia, anatuachia eneo. Lakini upande wa kusini, kaskazini huku kuna mtu amepata kwamba tukipata 400,000 tukimpatia anatuachia eneo. Lakini pia upande wa magharibi huku ambao ukiona hiyo ni familia ambayo ipo, amesema pamoja kwamba tukipata pia milioni 1 tunampatia anatuachia eneo.
Kwa hiyo ndio total yote inayohitajika, kwamba tukipata hiyo fedha maana tunawahamisha hao watu, tunakuwa na eneo kubwa ambalo linatosha.
Kwa ni jumla kama ya shilingi ngapi?
Jumla ukiangalia 1,700,000 1,700,000,
1,100,000. Huku ni 700,000.
huku ni 700,000, huku ni 1,000,000, huku ni 400,000.
Okay. 400,000.
Kwa hiyo ni 2,100,000.
200,100,000. Sawa. Na kuhusiana na hili jengo hapa, tumeona pembeni ya kanisa kuna jengo. Hili jengo ni vipi? Ni la kwenu pia ama ni la mtu mwingine?
Hili jengo ni la kwetu. Kama nilivyokuambia, changamoto mpaka kuja kubaki kwenye mti hapa. Mara ya kwanza tulianza kuwezeka kwa nyasi angalau tuwe kwenye kimvuli, lakini changamoto ya pale zile nyasi tulipoziezeka zikaliwa na michwa zikaisha, hata milingoti kwa tulikuwa tumeweka ikaisha. Tukaona tena tugeuze tukaweka turubai. Turubai nazo zikawakiwa jua zikaisha, sasa tukaona kwamba bora tubaki chini ya mti tuanze kujipanga kuliko kuwekeza malengo kwenye kitu ambacho kinaisha. Tuwe chini ya mti ambao wenyewe ukinyauka baadaye utachipua tena, ili tuwe na mipango ya kuwa na jengo kama jinsi ambavyo nilivyokueleza. Na ndio maana unaona hili jengo tumeliacha tu hivyo, tutaliangusha, tutalibonda bonda, tutabadilisha, tutafyatua tofali, tutazichoma moto, zinakuwa ni tofali za kudumu.
Katika msimu huu wa mvua sasa vipi? Hakuna kuna ile changamoto ya mvua ikoje kwa upande wenu hapa?
Changamoto ya mvua penzi ipo. Kwa mfano kama siku ya Jumapili kunaweza kukamka na mvua inanyesha. Wakati mwingine mvua ikishanyesha mnakosa ibada kwa wakati huo kwa muda maalum. Unajua kwamba ikiisha mvua, hata ikikata mvua hata saa 8 mlivyopangia na watu kwa ni siku ya Jumapili tunakuja kwenye ibada. Hata saa 10 tunakuja kwenye nini? Kwenye ibada. Kwa hiyo changamoto tunazo inatukatisha namna jinsi ambavyo ya kufanya ibada kwa wakati mwafaka au kwa muda maalum.
Okay. Mbali na hiyo changamoto, kuna changamoto gani nyingine ambayo mnakabiliana nayo wakati huu mkiwa hapa chini ya mti?
Changamoto ambayo tulionayo tukiwa hapa chini ya mti, zipo changamoto nyingi. Kwa mfano kama nilivyokuambia, kanisa hili ndo tumeanza. Ukiangalia watu mahali pa kukaa hatuna viti, vyombo vya mziki namna kumtukuza Mungu havijakaa vizuri, kuona vyenyewe vinaleta shida. Tuna changamoto hizo, ijapo tumepiga hatua kwamba hizi tulizo nazo, lakini bado nazo zina changamoto ndani yake.
Lakini kwa ujumla, mwitikio wa watu, uamsho wa watu kumpokea Kristo kupitia injili hii ambayo mnaihubiri hapa ukoje kwa ujumla mahali hapa?
Kiukweli tunamshukuru Mungu. Mungu mahali popote akikusudia kwamba watu awaokoe, haangalii hali, isipokuwa anaangalia mioyo ya watu na kuwaleta. Na mimi kama mchungaji na mtumishi wa Mungu ambaye nimeletwa mahali hapa, siwezi kuangalia hali iliyopo inizofishe kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo Injili tunaihubiria mahali hapa, kanisa watu wanaokoka, lina kibali mahali hapa, na moja kidogo kama mlivyokuja mmeona kuna watu wengine wamekuja kuungana pamoja na sisi. Kwa hiyo wanaisikia Injili na baada ya kusikia Injili wanaifuata Injili pale ambapo inapohubiriwa, na tayari tunakubali kuunganika nao. Kwa hiyo mwitikio wa Injili upo. Na vitu hivi vyote vikikamilika kama nilivyopanga kukwambia hapa, yani ni moja kuhubiri Injili, Injili itaendelea kuwa safi na mambo yataendelea kukaa vizuri.
Hebu tupatie ratiba ya ibada hapa, ni lini na lini, zikoje ratiba za ibada, ili kwa huyu ambaye ametazama kama anataka kushiriki aweze kuja kushiriki, eneo kanisa lilipo, ratiba ya ibada, lakini pia utupatie msingi wa kanisa, yani msingi wa imani, mnaamini katika nini, ili mtu akija awe anajua anaenda kwenye kanisa la aina gani.
Kwanza kabisa nipende kuzungumza kwamba namna ya kufika mahali hapa. Kwanza kama nilivyotangulia kusema kwamba kijiji hiki kinaitwa ni kijiji cha Ngunga, kata ya Malili, wilaya ya Busega. Kwa mtu akiwa anatokea Mwanza anakuja mahali hapa, anatoka Mwanza mpaka anafika kwenye makao makuu ya wilaya ambayo ni Nyashimo. Akishafika pale kuna barabara inakata kuelekea Ngasamo. Kwa hiyo akishafika, akishakamata lile barabara, Anakimbia anavuka, kuna kijiji cha Nyamatembe, kuna Shigala, kuna Busega, kuna Malangale, kuna Nyangili, kuna Malili. Kijiji kinachofuata kutoka kwenye Malili ndio kijiji cha Ngunga. Baada ya kutoka Ngunga ndo naingia Ngasamo. Kwa hiyo tupo katikati ya Malili na Ngasamo. Kwa kijiji cha Ngunga kipo pale. Kama mtu anakuja kutokea Mwanza atafuata ile ramani ambayo nimezungumza. Lakini kama mtu anakuja kutokea barabara la Musoma, anatokea labda ramani kutoka Musoma, anatokea Musoma anakuja mpaka pale Nyashimo. Anapofika Nyashimo pia na yeye kuna ile barabara ya vumbi hiyo ambayo inakuja Ngasamo. Kwa kama hivyo anaanza kutoka Ngasamo, kuna kijiji cha Nyamatembe, kuna Shigala, kuna Busega, kuna Malangale, kuna Nyangili, lakini pia kuna Malili. Baada ya kutoka Malili ndipo anafika Ngunga pale ambapo tulipo. Kupitia imani, kanisa la Holy Ghost Revival Ministry linaamini Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunaamini kufa, kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Imani yetu imejengwa hapo, kama vile neno linavyosema kwamba imejengwa kwa misingi ya mitume na manabii kupitia Yesu Kristo aliyekuja kuunganisha vitu hivi vyote.
Ratiba.
Ratiba yetu ya ibada kwa wiki, kwanza kabisa tuna ratiba ya Jumatatu, huwa ni siku ambayo tunatulia, tunapumzika. Lakini Jumanne tunakuwa na ibada mahali hapa, na Jumatano ibada kuanzia saa 10 mpaka saa 12, siku hizo zote Jumanne na Jumatano. Lakini siku ya Alhamisi ni wanakwaya wanajifunza mazoezi kwa ajili ya kumwimbia Bwana, na pia timu ya kusifu na kuabudu wanajifunza siku hiyo. Siku ya Ijumaa ni siku ya ibada ya wamama, wanakutanika. Lakini pia siku ya wanakutanika kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini siku ya Jumamosi ambayo ni siku ambayo ni siku ya maombi, lakini pia na vijana wanakutanika kwa ajili ya ibada ndani ya maombi na huku mambo yakiendelea. Na siku ya Jumapili ndio ibada kuu, tunakuwepo mahali hapa kuanzia saa 3 kamili. Tunapoingia saa 3 kamili tunaanza maombi mpaka saa 3:30. Saa 3:30 ndipo ibada rasmi ya nyimbo, tenzi, sifa, kuabudu, tunaendelea mpaka saa 4. Baada ya hapo sasa kuendelea saa 4 mpaka saa 5 na kuwepo na uimbaji wa kwaya na matangazo. Saa 5 yanasimama mhubiri mpaka saa 6. Saa 6 mpaka saa 6:30 pale inakuwepo makumbusho kwa ajili ya viongozi walivyojipanga kwa ajili ya kuweka watu sawa, na baada ya hapo sasa tunakuwa na muda wa kutawanyika kwenda nyumbani.
Sawa, basi kupitia kampeni yetu hii ya Promover TV, jenga makanisa na Promover TV, tumeweza kufika hapa na tunaamini kwamba kanisa hili limeingia kwenye hiyo program ama kampeni hiyo ya kujenga makanisa, na tunatamani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mkono wa huyu ambaye anafuatilia hapa tuweze kuwezesha ujenzi wa hili kanisa mpaka liweze kukamilika, na ili sasa muendelee kuabudu sio chini tena ya mti. Una kitu gani cha kumwambia yule ambaye yuko tayari kusapoti ujenzi wa hili kanisa ama kunyosha mkono kutoa kitu chochote kwa ajili ya kumaliza changamoto ambazo mnakutana nazo hapa? Unamwambia nini?
Kwanza kabisa ni washukuru wahusika wa Promover TV kututembelea mahali hapa. Hii ni fursa ambayo kwa sisi wenyewe tulikuwa hatutegemei kwamba tutafanya nini, tutaipata. Lakini kwanza nichukue nafasi hiyo kwa Mungu kuongoza kufika mahali hapa na kuwa na kampeni hii ya jenga makanisa, kiasi kwamba tunaona kwamba ni nafasi ya Mungu, na sisi tumekuta kwamba tumeweka kampeni yetu ya kuanza kujenga kanisa kwa mwaka huu. Kwa hiyo moja ya shukrani zangu kwa Mungu Na kuangalia kwamba kupitia nafasi hii natambua kabisa kwamba Mungu ana kibali na sisi kwamba mwaka huu lazima tukamilishe jengo letu ambalo tumeplani kwamba kuwa nalo, tusiendelee tena kusalia chini ya mti mahali hapa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji anayonitazama katika Promover TV, mimi tuizungumze kwamba kama nilivyotangulia kuzungumza kule mwanzo, tupo mahali hapa Ngunga, tunahitaji akiguswa ahusike pamoja na sisi katika kazi hii ya Bwana. Maana kazi hii sio ya mtu mmoja wala sio ya kwetu. Kazi hii kama jinsi ambavyo Mungu amefungua neema hivi, tumeingia katika matangazo au kurushwa katika Promover TV, ni moja Mungu anahitaji kwamba kazi hii watu wengi tushiriki kwenye kujenga. Kwa hiyo tunaomba kwamba mtu akiguswa na kazi yetu mahali hapa, sisi tunamkaribisha na tunafurahi kabisa kwamba kuunganika pamoja naye na baraka za Bwana ambazo Mungu atazishusha kupitia kazi ambayo tunayoifanya pia na yeye zitampata.
Amina.
Na kitu kingine kabisa tunaamini kwamba chochote atakachokitoa kwa ajili ya kazi ambayo tumeplani kuianza, na mimi nakiri mbele kabisa wazi mbele za Mungu na kwa mtu anayenitazama na kuniangalia kwamba sadaka yake atakayoitoa kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu itafanya kazi ya Mungu kama jinsi tulivyopanga, na sisi hatutaielekeza kwenda sehemu nyingine ile. Na tumelenga kwamba kama akitoa kwamba kusapoti kazi ya Mungu tujenge kanisa, ile pesa itajenga kanisa kama jinsi tulivyoplani, na kama itatolewa kwamba tupanue uwanja, itatolewa kwenye kupanua nini uwanja. Yani tutaifanyia kazi kulingana na maelekezo ya mtoaji anayetoa aliyeguswa kupitia Promover TV kwa ajili ya kutusapoti kuiendesha hii kazi ya Mungu mahali hapa katika kijiji cha Ngunga.
Barikiwe sana mtumishi.
Amina sana.
Amina, amina.
Amen.
Sawa, haya, umemsikia mtumishi wa Mungu ameeleza kabisa kwamba ukitoa sadaka kwa ajili ya kuwezesha kanisa hili itafanya kazi ambayo imekusudiwa. Nasi kama Promover TV na sisi tunaahidi hivyo hivyo kwamba pesa yoyote ambayo inatumwa kwenye kampeni hii ya kujenga makanisa itafanya kazi ambayo imekusudiwa. Unachangia vipi kampeni hii? Ni kutumia namba ambazo umezisikia kwenye tangazo pale mwanzo, lakini pia mwisho hapo utasikia kuna tangazo la jenga makanisa, lakini pia kuna namba zinapita hapo kwenye skrini yako. Ukitumia hizo nambari wasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp ama kupiga simu, tutakupatia maelekezo ama kutuma moja kwa moja. Lakini pia ukihitaji namba ya benki utapata. Lakini pia ukitaka hata namba ambazo ni nje ya mitandao hii, kuna hizo namba ni za M-Pesa, lakini pia kama unataka kutumia mtandao mwingine tofauti pia tutafute kwenye hizo nambari, tutakupatia namba ya mtandao wako na utachangia. Kama unahitaji kutuma ukiwa nje ya nchi pia kwa njia nyinginezo pia, jinsi ya kutuma, wasiliana nasi, tutakupatia maelekezo vizuri kabisa na utabarikiwa sana sana. Kwa hiyo usisite kuchangia. Kama unahitaji kuchangia kwa ajili ya hili kanisa, hili ni kanisa ambalo liko Ngunga. Panaitwa Ngunga huku Simiyu, kanisa la chini ya ambalo liko chini ya mti. Ukituambia tu hivyo, sisi tutakuwa tumekwisha elewa umekusudia kanisa gani. Ama kupitia kampeni yetu unataka kuchangia kwa ajili ya kanisa lingine lolote ambalo umeliona kwenye hii kampeni, ruksa kutueleza na sisi tutaelekeza sadaka yako kule ambako inatakiwa na itafanya kazi ile iliyokusudiwa. Ubarikiwe sana. Nami nikushukuru sana kwa muda wako kwa kufuatilia. Nikuombe tu uendelee kufuatilia Promover TV kwa ajili ya mambo mengine mengi mazuri kwa utukufu wa Mungu ambayo yanapatikana hapa hapa kwenye TV yako pendwa. Mimi ni Jacktan Msafiri, yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric na sauti ni Joshua. Asante sana kwa kufuatilia, na tunaripoti kutoka huku Ngunga, Busega, Simiyu, Tanzania, Afrika Mashariki. Uwe na siku njema. Bye bye. Shalom.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.